Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zetu Waislamu, tunaendelea na utaratibu wetu wa kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yupo bila ya mahala wala upande. Alipita hapa ndugu yetu akasema kwamba ile hadithi kwamba Mtume alithibitisha kwamba yule mwanamke alivyoulizwa akasema Mungu yuko juu, basi Mtume akasema kwamba ni muumini, mwache huru. Sasa tumekuja rasmi kwa ajili ya hadithi hii. Kwanza hadithi hii inaitwa hadithul jariya, yani hadithi ya mjakazi. Sasa maneno wanazuoni wanatuambia inna ghaliba ma yatamassaku bihi alwahabiyya liithbati anna Allaha sakinun fi as-samaa huwa ma yu'rafu bihadithi jariya. Hakika aghlabu ya kile wanachoshikamana nacho sana mawahabi katika kuthibitisha madai yao kwamba Mwenyezi Mungu ni mkazi wa mbinguni, basi ni kile wanachoshikamana nacho kwamba kinachojulikana hadithu aljariya alladhi rawahu Muslim, hadisi ambayo ameipokea Imamu Muslim. Hadithi yenyewe inasema anna rajulan jaa ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kwamba bwana mmoja alikuja kwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, na bwana huyu yuqalu Muawiya ibn al-Hakam. Huyu bwana alikuwa ni Muawiya ibn al-Hakam, akaja moja kwa moja kwa Mtume kuhusiana na mjakazi wake alivyomsumbua na kumuudhi. Basi akamuuliza, fasalahu an jariyati lahu, basi Mtume akamuulizia kuhusu huyo mjakazi wake. Basi kala, akasema qultu ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, afa utiquha afala utiquha, je, naweza siwezi kumwacha huru? Qala, Mtume akasema itini biha, hebu mlete kwangu, njoo naye. Fatahu biha, basi yule bwana akaja naye mjakazi wake kwa Mtume. Faqala laha, Mtume akasema, ndo hadithi hiyo inasimulia, tuisikize vizuri hiyo, ndo kwamba baada ya kuletwa sasa Mtume akasema aina Allahu, aina Allahu, yuko wapi Mwenyezi Mungu? Qalat, akasema yule mwanamke, fi samaa, yuko mbinguni. Qala, Mtume akasema man ana, ni nani mimi? Qalat, yule mwanamke akasema anta rasulullah, kwamba wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Qala, basi Mtume kwa hivyo akasema atiqaha fa innaha mu'mina, mwache bwana huyo, kwani yeye ni muumini. Intaha, hadithi imeishia hapo. Sasa maelezo yanakuja kama ifuatavyo. Fahadha alhadithu laysa bisahihi liamrain, hadithi hii hivi ilivyo tulivyoisoma sio hadithi sahihi kwa sababu ya mambo mawili. Nakuomba usikilize vizuri ili tuende pamoja. Hadha dinun, hadha dinun wal ilmu khair. Al-amru al-awwal, jambo la kwanza, lilidtirabi, kwa ajili ya kule kupapatika. Najua wasomi mpo, fani ya mustalahul hadisi inajulikana vizuri. Kuna katika hadithi dhaifu ule mgawanyiko mkubwa sana wa hadithi dhaifu. Kuna hadithi inaitwa mudtaribu. Hadithi mudtaribu kwa ufupi kabisa, huwa ma ruwiya min turuqin mukhtalifa wala yumkinu aljamu bainahum, ni hadithi ambayo imepokelewa katika njia tofauti tofauti, katika njia tofauti tofauti, na haiwezekani kuifanyia jamu. Sasa hii hadithi ni mudtariba, Hadithi yenye kupapatika, kwa hiyo sio sahihi. Basi maneno yanakuja lianna musliman, kwa sababu Imamu Muslim rawahu bihadha lafzi, yeye kaipokea hadithi hii kwa tamko hilo tulilolisoma. Lakini warawahu Ibn Hibbani, na pia hadithi hii kaipokea Ibn Hibbani bilafzi man rabbuka, kwa tamko ambalo linasema man rabbuka, ndo tamko hilo. Faqalat Allah, yule mwanamke akasema Allah. Yani Ibn Hibbani kapokea kwamba yule mjakazi alivyoletwa kwa Mtume, Mtume akamuuliza man rabbuka, ni nani mola wako, sio aina Allah, sababu Uislamu hauruhusu hivi. Faqalat Allah, basi akasema mola wangu ni Mwenyezi Mungu. Lakini pia hadithi hiyo hiyo nafsul hadis rawahu al-Baihaqi, Imamu Baihaqi kaipokea bilafzi, kwa tamko aina Allah, aina Allah, fa asharat ila samaa, yule mwanamke akaashiria juu mbinguni. Sasa hapa kama vile kawa bubu, manake akusema, akaashiria tu. Alafu nafsul hadis rawahu Malikun, Imamu Malik ameipokea yeye bilafzi, kwa tamko atashhadina an la ilaha illa Allah. Imamu Malik yeye kapokea hiyo. Je, unashahidilia wewe ya kuwa hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu? Qalat naam, akasema ndiyo. Qala, pia akamuuliza tena atashhadina anni rasulullah, je, unashahidilia kuwa mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qalat naam, akasema ndiyo. Sasa hadithi hiyo hadisi ina pokezi nne, hii hadithi jaria. Sasa cha kwanza tunawashangaa sana ndugu zetu, kama hadithi ina pokezi nne, kwa nini waishike ile moja tu, hiyo ya aina Allah? Kwa nini waishike hiyo? Utaona tukirudi kule katika aya ya 7 ya suratu Ali Imran, pale Mwenyezi Mungu alivyosema ile aya ndefu, wallazi anzala alaika alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhar mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a ta'wilihi wa ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wilihi. Pointi ni ile fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, ama wale ambao katika nyoyo zao kuna upotofu, yani mailun ila dhalali, kumili katika upotofu, yani wale ambao nyoyo zao zina upotofu, fayattabi'una ma tashabaha minhu, wao watafuata vile vinavyotatiza tatiza tu, zile aya ambazo zinakanganya, kwa maana kwamba hazina tafsiri moja. Pia insha Allah tutakuja kueleza Qur'ani yote aya zake ziko namna mbili tu, kwa mujibu wa aya yote uliyoigusa, ayatu muhkamat na ayatu mutashabihat. Sasa yapo maelekezo mazuri katika dini yanaeleza kuhusu aya hizi. Sasa wale hawa jamaa wenye upotofu kwenye nyoyo zao, wao wanazitafuta zile ambazo ni mutashabihati, yani kwa ufupi ambazo hazina maana moja ya wazi, basi wao wanachukua hivyo ili ibtighaa alfitna, kutafuta tu fitna, kuwafitinisha fitinisha watu, yani kuwapotosha watu kama leo wanavyowapotosha. Sasa hadithi hii itambulike ina riwaya nne, lakini zote hawazisemi, wanachukua ile ambayo sio sahihi. Hiyo ilikuwa ni jambo moja la kuonesha kwamba hadithi sio sahihi. Wal amru thani, na jambo la pili la kuonesha kwamba hiyo hadithi iliyopokelewa na Imamu Muslim sio sahihi ni kwamba anna riwayata aina Allahu, kwamba ile riwaya ni wapi yuko Mwenyezi Mungu, mukhalifatu lil usuli, hilo tamko la hivyo linatofautiana na misingi ya dini.
Yani inatofautiana na tauhid. Lianna min usuli sharia, kwa sababu katika misingi ya sheria, anna shakhsa, kwamba mtu la yuhkamu lahu biqauli Allahu fi samai bilislam, hahukumiwi tu kwa kusema kwake kwamba Mungu yuko mbinguni basi anahukumiwa kuwa ni Muislamu. Hahukumiwi hivyo katika sheria. Lianna hadha alqaul, kwa sababu kauli hii mushtarakun baina firaqin min ghairi almuslimin, ni tamko ambalo linatumiwa na makundi mengi ya wasiokuwa Waislamu. Sasa kwetu sisi haliwezi kuwa na nafasi eti mtu tu aseme Mungu yuko mbinguni basi ahukumiwe kwamba ni Muislamu. La, Uislamu hausemi hivyo bana. Uislamu sio dini ya kupangapanga tu watu. Uislamu ni dini yenye kanuni. Sasa hadithi hii sio dhaifu, sio sahihi, yani ni dhaifu kwa sababu inapingana na kanuni za usuli. Tena anasema innama al-aslu al-ma'rufu fi shari'ati llah, hakika asili maarufu iliyoko katika sheria ya Mwenyezi Mungu, majaa fil hadisi al-mutawatir, ni yale maelezo yaliyokuja katika hadithi al-mutawatir maarufu, yani kwamba ile ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, hadithi ambayo rawahu al-Bukhari wa Muslim, kwamba nimeamrishwa nipambane na watu mpaka watoe shahada kwamba hapana hapasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na mimi Muhammad ni mtume wake. Kwa hiyo hadithi maana yake hadithi ndiyo inatupa misingi kwamba yoyote ili awe Muislamu lazima atoe shahada, ndio hata yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, ndio iko hivyo. Sasa wa riwayatu Malik, hadithi ya Imamu Maliki ambayo tamko lake iko atashahadina, kwamba unashahidilia wewe, kwamba Imamu Malik alimuuliza atashahadina an la ilaha illa Allah, je, unashahidilia wewe ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu? Sasa hii riwaya hii ndo anasema hiya sahiha almuwafiqatu lilusuli, ndio riwaya sahihi ambayo inakubaliana na misingi ya sheria. Liannaha fi maana alhadisi almashhuri, kwa sababu iko katika maana ya hadithi mashuhuri. Kwa hiyo faturajahu ala riwayati Muslim, kwa hiyo sasa ndio inatiwa nguvu. Watu wanajua, watu wa usuli wanajua masala tu tarjih, wanafahamu vizuri. Kwa hiyo hapa hadithi hii itafanyiwa tarjih biriwayati Maliki ala riwayati Muslim. Kwa hadithi hii itatiwa nguvu katika sura hii. Kwa maana hiyo basi hii hadithi ya atashahadina alla ilaha illa Allah, hadithi hii ndiyo hadithi ya kuchukuliwa. Kwa hadithi jaria, yani maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza yule mjakazi, atashahadina an la ilaha illa Allah, kwamba wewe unashuhudia, unatoa shahada kwamba hapana hapasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Qalat naam, akasema ndiyo. Akamuuliza tena, atashahadina anni rasulullah, unashuhudia kwamba mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qalat naam, akasema ndiyo. Basi baada ya hapo ndo kala Rasulullah, atiqha fa innaha mu'mina, muache huru, kwani huyo ni muumini. Hivi ndivyo elimu ilivyo, ndio hadithi iko hivyo, na wala sivyo hivyo wanavyozusha. Na maelezo katika haya ndugu zangu yako mengi sana, yaani hapo ni kwa uchache tu kufafanua hadithi. Na pia mtu anaweza akashangaa, kaifa takunu riwayatu Muslim aina Allah faqalat fi samaa fayakunu marduda wa kullu ma rawahu Muslimun fi sahihi fahuwa sahih. Vipi hadithi ya Muslim Ya huyu akusema aina Allah, hadisi hii iwe maduda, yani mutarib, hadisi hii ikataliwe hali ya kuwa ameipokea Imamu Muslim tena katika sahihi. Kwa hiyo ni lazima iwe sahihi. Jawabu lake anna adadan min ahadisi Muslim raddaha ulamau lhadis, kwamba itambulike kuwa idadi kubwa ya hadithi za Muslim wanazuoni wa hadithi wamezikanusha, wamezirejesha. Wadhakaraha almuhadithun fi kutubihim, na wakaeleza watu wa hadithi katika vitabu vyao, ka hadithi Anas, kama vile hadithi Anas, yani miongoni mwa hadithi ambazo wanazuoni wamezikanusha ambayo kapokea Imamu Muslim, sallaitu khalfa, ni manake ni hadithi ambayo ameipokea Anas ambayo kaitoa Imamu Muslim kwamba sallaitu khalfa rasulillah wa Abi Bakar wa Umar fakanu la yadhkuruna bismillahi rrahmani rrahim, kwamba Anas ndo anasimulia hivyo kwamba amesali nyuma ya Mtume na Abubakar na Umar wakawa hawasemi, hawahitaji bismillahi. Sasa hii hadithi faqad dhaafahu al-Imamu Shafi'i, Imamu Shafi'i ameidhoofisha kwamba hii ni hadithi dhaifu, huwezi kusoma bila kusema bismillahi bwana. Waadada min alhuffadh, waadadu min alhuffadh, na idadi kubwa ya mahafidh katika fani ya hadithi. Ndugu zangu, mtu akiitwa hafidh, yani grade yake ni kubwa sana, kubwa kwelikweli. Ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa juu katika hadithi, ambaye huwezi ukasubutu kumleta Albani kama vile hawa jamaa wanavyoharibu dini, wapotoshaji hawa, eti unaona kitabu kimeandikwa yani alafu wameweka wasahahu Albani. So, Albani umweke katika hadithi ambayo rawahu al-Bukhari au rawahu Ibn Hibban, rawahu An-Nasai, rawahu Ibn Majah, unakuja kumleta Albani. Kaifa yani, kaifa kaya, mabika ya anta, mabik nani hasa, man anta hatta tafal hakadha. Fani ya hadithi huwezi kumkuta Albani bana. Who is Albani by the way? Huwezi kumkuta hivyo Albani. Kwa hiyo fani ya hadithi ni fani nyingine kabisa, na watu lazima wawe wana nidhamu. Kwa hiyo mahufadhi hao wataalamu wa hadithi, hiyo hadithi wameikanusha. Kwa hiyo Imamu Muslim naye ni mwanadamu, na ndio maana ipo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema kullun yu'khadhu minhu wa yutrak illa Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba kila mtu inachukuliwa riwaya yake, lakini pia na nyingine inaachwa, inarudishwa, isipokuwa tu Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Na kwa nini iwe hivyo? Fa innahu maasum, kwani mtume pamoja na mitume wengine wao ni maasum, na Mwenyezi Mungu kaisha msifu kasema vipi? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ndio iko hivyo. Kwa hiyo na mifano ndugu zangu iko mingi sana, iko mingi sana. Kwa hiyo hawa wasitumie kigezo hicho eti hadithul jaria ndio inathibitisha kwamba Mungu yuko juu. La, na hata hiyo hadithi basi kwa baadhi ya wanazuoni wamechukua kuwa ni sahihi. Waliochukua kuwa ni sahihi wao walituambia hivi, wao wamesema hadithi hii itakuwa sahihi, lakini wakaifanyia tawili. Ai, ni tawili vipi? Ni akhrajahu an dhahiri, akhrajuhu an dhahiri, wameitoa katika ile dhahiri yake. Kwa hiyo miongoni mwao walivyoichukua wakasema kwamba pale vile hadithi ile aljaria alivyosema ile fi samaa, yani vile alivyosema fi samaa, manake yani ni darajatun, yani ala darajatun, manake ni daraja ya hali ya juu, kwa maana kwamba fi samaa ni daraja ya hali ya juu, lakini sio maana yake kwamba eti ni kuwepo mbinguni. Na hii ndiyo iko katika utaratibu hata wa kilugha, na mipango iko mingi, fani za kilugha ziko nyingi na mifano pia iko mingi, tunaweza tukaileta. Lakini tuweke hadithi nyingine moja, hadithi ambayo kama wao ndo wanachukua hivyo wanathibitisha kuwa Mungu yuko juu, kwa hadithi ambayo hata iko wazi. Hebu tutazame hadithi hii ambayo ni hadithi sahihi. Rawa al-Bukhari anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha kana ahadukum fi salatihi fa innahu yunaji rabbahu fala yabsuqanna fi qiblatihi wala an yaminihi fa inna rabbahu bainahu wa baina qiblatihi. Kwamba hadithi inasema idha kana ahadukum fi salatihi, akiwa mmoja wenu katika swala yake, yani mmoja wenu akiwa anasali, fa innahu yunaji rabbahu, basi mtu huyo ajue anamuomba Mwenyezi Mungu, anamuomba Mola wake, anamuomba Molawe. Basi fala yabsuqanna fi qiblati, asiteme mate, asiteme mate kwenye kibla chake, yani asiteme mate fi qiblatihi, kwenye kibla chake, wala ayaminihi, wala asiteme mate kuliani kwake. Fa inna rabbahu, kwani molawe, bainahu, baina yake, wa baina qiblatihi, na kati ya kibla chake. Tufahamu vizuri hadithi hiyo. Mtu akiwa anasali ajue kwamba anamuomba Mola wake, kwa hiyo asiteme mate mbele kibla chake wala kuliani kwake, kwani Mola wake kwa mujibu wa hadithi, fa inna rabbahu bainahu wa baina qiblati, kwani Mola wake huyo anayemuomba yuko kati yake yeye huyo mtu na kati ya kibla chake, yani kati ya kibla na hapo anaposali ndo Mola yupo. Dhahirul hadithi ndo iko hivyo, na hii ni hadithi sahihi. Mbona hatuwasikii wanasema? Hata siku moja hatujawasikia, na ni hadithi sahihi kabisa, hadithi ya Imamu Bukhari. Sasa inakuwa vipi? Lakini hadithi kumbe ndo kule tukirudi katika muhkamati na mutashabiha, kwamba hii fa inna rabbahu bainahu wa baina qiblatihi, maana yake hii lazima an yukhraja an maanahu aldhahir, lazima itolewe katika maana ya dhahiri, kwa sababu ndio ile mutashabiha. Aya zote mutashabiha maana yake maana sio ya wazi, maana yake haiko wazi. Kwa hiyo lazima itolewe katika hiyo sura ambayo inakanganya na iletwe katika sura ambayo iko wazi. Kwa hiyo kwa mfano hadithi hii, fa inna rabbahu bainahu wa baina qiblati, kwani Molawe yuko kati yake na kati ya kibla chake. Ai inna rahmata rabbihi alkhassa allati tanzilu ala almusalli takunu baina almusalli wa qiblatihi, hakika rehma za Mola wake ambazo ni maalumu ambazo zinashuka kwa huyu mwenye kusali, basi hizo rehma zinakuwa kati ya mwenye kusali na kibla chake, sio kwamba Allahu bizatihi, sio Mola kwa dhati yake. Lakini hawa ndugu zetu maskini, kwa sababu hawana elimu, hawana taaluma, lakini wale ambao wako tayari kwa ajili ya kupotosha wanaamua tu kusema kwamba Mungu yuko juu, wakati hadithi zenyewe ni dhaifu, lakini hadithi za maana sahihi hawataki kuzichukua, na hadithi ambazo zina maana nzuri na zina mfano mzuri kabisa. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe tauhidi iliyokuwa sahihi na tumjue Mola wetu kwa usahihi na tumuabudu kwa usahihi, wala tusimshirikishe na kitu chochote, wala tusije kusema Mwenyezi Mungu yuko juu au yuko mahala fulani au yuko popote, ila tuamini kuwa Mwenyezi Mungu yupo bila ya mahala wala upande. Wallahu wa rasuluhu a'lam.